Kenya imepokea tani 34,000 za mbolea kutoka Russia, msaada ambao unalenga kuimarisha kilimo kwa ajili ya usalama wa chakula. Kenya inasema msaada huo wa mbolea kutoka Russia unatumiwa kutengeneza tani 100,000 za mbolea aina mbalimbali kisha kuwauzia Wakenya katika mpango unaoendelea na kuwapa wakulima mbolea kwa bei nafuu. Akizungumza mjini Mombasa baada ya kuipokea meli iliyobeba shehena za mbolea, waziri wa kilimo nchini Kenya Mithika Linturi amesema hatua hiyo itaboresha kilimo na hivyo kuhakikisha usalama wa chakula nchini humo. Wakulima wamenunua zaidi ya magunia milioni 2.8 ya mbolea katika majimbo 34 nchini Kenya, na mbolea hiyo tuliyoipokea tutasaidia kuwafikia wakulima zaidi ya walio katika maeneo mengine nchini humo, amesema Waziri Linturi. Russia inakusudia kutoa tani 300,000 za mbolea kwa mataifa yanayoendelea duniani kwenye hatua inayolenga kuimarisha usalama wa chakula ulimwenguni. Wakati kuna misukosuko duniani, wakulima wadogo wadogo ndio wanaumia, na serikali yangu inajivunia kusaidia kuondoa njaa na kuzuia hasara ya mimea, amesema balozi wa Russia nchini Kenya Dmitry Maksimyev. Shehena ya mbolea hiyo bandarini Mombasa imehusisha kemikali za potash, urea na NPK ambayo inatumiwa kuzalisha mbolea kutumika kwenye ukulima wa mimea mbalimbali. Shirika la Mpango wa Chakula Duniani WFP limehusisha katika kuisafirisha mbolea hiyo kutoka Ulaya, huku ukiwa msaada wa kwanza Kenya kupokea kutoka Russia tangu kuzuka kwa vita kati yake na Ukraine. Haya yanajiri siku moja tu baada ya ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov nchini Kenya, ambako alikutana na Rais William Ruto na spika wa bunge Moses Wetangula kabla ya kuelekea nchini Burundi. Na hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa, ni Nia Media. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.